Hatimaye Harmonize ameachia wimbo wake wa Zanzibar, moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu sana, na moja kati ya nyimbo ambazo pia alikuwa tayari ameshazifanyia promotion tokea yuko nchini Marekani, ambapo alikuwa anaendelea na tour yake ambayo ilikuwa inafahamika kama Single Again World Tour. Sasa leo baada ya Zanzibar kuweza kuachiwa, Harmonize ameweza kushare na sisi sehemu kadhaa, yaani platform kadhaa ambazo ameweza kuachia wimbo huo, na baadaye pia akaweza kushare baadhi ya mapokezi ambayo yamejitokeza baada ya wimbo huo kuweza kutoka. Sasa mimi niko tayari kukusogezea yale ambayo nimeyaona kwenye huu wimbo baada ya yeye kuweza kuachia kwenye mtandao ama platform ya YouTube. Lakini kabla sijakupeleka huko, ni kueleze tu ya kwamba Zanzibar ilianza kuachiwa kwenye mtandao wa Boomplay, baadaye ndo ikaja kwenye mtandao wa YouTube, ambapo mtandao wa Boomplay wimbo huu umewachwa ama umeachiwa tokea majira ya usiku. Tokea ilipofika saa 6 kamili za usiku tayari utaratibu wa kuweza kuweka wimbo huu kwenye mtandao wa Boomplay ulikuwa tayari umeshaanza kufanyika. Sasa ikiwa ni risali moja tu tokea nimeona wimbo huu ukiwa umeachiwa kwenye mtandao wa YouTube, yafuatayo ni mapokezi ambayo wimbo huu umeyapokea. Cha kwanza, wimbo umefanikiwa kuwa na watazamaji wapatao 19,000 ndani ya risali moja. Cha pili, wimbo huu umeweza kupendwa na watu zaidi ya 3,400 kwenye upande wa sehemu ya kulike. Cha nne, wimbo huu umefanikiwa kuweza kuwa na komenti zaidi ya 600, ambapo naambiwa miongoni mwa komenti ambazo nimefanikiwa kuzipokea ni zile komenti ambazo zimeweza kuelezea uzuri na ubora wa wimbo huu. Kwa mfano, nikikusomea baadhi ya nyimbo ambazo zimeachiwa hivi karibuni zikawa na komenti kama hizi, utakuta ni chache sana, lakini kwa upande wa Harmonize amefanikiwa kuweza kuwa na idadi kubwa ya watu ambao wamependa kile ambacho amekiachia. Sasa nikupitisha kwenye maoni kadhaa ya watu. Lodi Brown anasema kama wewe unakubali wimbo wa Zanzibar tujuane hata kwa likes zipatazo 200 tu, akapata likes zipatazo 152. Nimeipata airtime ya kuweza kuiona account fake ya Burna Boy ambayo ilisema Harmonize is far from being pregnant but he always delivers. DJ Barista alisema I can't wait this hit. Harmonize with Bruce Melodie never disappoint. I'm proud to be a Rwandan. Amekuja pia mtu mwingine akasema mafans wa Konde Boy wanaojua hawezi kuwa wimbo mbaya, basi tuje wote hapa tuzungumze pamoja. Jamaa amekuja akasema Konde Boy never disappoint. Hii ni comment kutokea nchini Kenya. Hero Jackson anasema hii ni noma zaidi. Tikola anasema kweli hii inaikubali sana kaka. Team Konde Gang tukutane hapa na kupeana like kwa kile ambacho amekifanya Konde Gang. Nadhani kwa natakiwa kusema Konde Boy, lakini vyote sawa tu. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukuinform yale ambayo ni mapokezi niliyoyaona baada ya Harmonize kuweza kuachia wimbo huu. Nadhani pia mwana Has Billion umeelewa kile ambacho kimefanyika.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.